Majina naitwa Susan Limbweni Kiwanga. Leo tarehe 15 mwezi huu wa tatu, nikiwa nimesafiri kutoka mkoa wa Morogoro, nimekuja hapa makao makuu kurudisha fomu ya kugombea nafasi ya kukaimu uwenyekiti wa BAWACHA Taifa. BAWACHA nikimaanisha kwamba Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa. Ni mchakato ambao umetangazwa na Baraza la Wanawake Taifa kujaza nafasi zilizokuwa wazi. Kwa hiyo na mimi nikaona ni muhimu sasa nikaungana na wanawake wenzangu wa Chadema kuchukua fomu hii kuingia kwenye huu mchakato wetu ili tupate viongozi wetu wa kitaifa. Kitu kilichonigusa ni kwamba ni swala tu la kidemokrasia. Kwa sababu Baraza la Wanawake ni baraza ambalo tunaliona lina nguvu na lina wanawake wengi mahiri, na si vizuri sana katika kipindi hiki ambacho tunaenda kukaimisha hiyo nafasi akatokea labda mwanamke mmoja tu ndo anaomba kukaimu hiyo nafasi. Kwanza kuna mambo mawili makubwa yaliyonigusa kwamba kwanza nakichangia chama kwa sababu nachangia baraza kwa sababu ile kuchukua kwangu fomu na kuirudisha kama unavyoona hapa nimewasilisha na risiti ya benki ya shilingi 50,000. Kwa hiyo moja kwa moja nimelichangia baraza. Kwa hiyo mimi nafurahi kuchangia baraza. Lakini vile vile ninakuwa mwanamke mmoja wapo ambaye nimejitokeza, baraza haliwezi kuwa na unyonge namna hii kujitokeza kugombea hiyo nafasi. Kwa hiyo kwenye mchakato hata wa kupenda kukaimishwa tukiwa watu wengi inapendeza zaidi, na watu kuchagua kile ambacho wanakiona kwa wakati huo kingefaa zaidi. Sio kwamba hakuna mtu hata mimi nikiachwa sio kwamba sifai, ila tu wanawake wenyewe wajumbe ndio wanajua sasa hebu tumweke huyu kwa muda alafu tuone baraza anavyotuendesha. Kwa hiyo mimi nimeguswa na nimeguswa kwamba baraza kutokuwa na uongozi, kuna mambo mengi mengi yanapita lakini hakuna matamko yanayotolewa kwa sababu kuna ombwe la uongozi kwenye baraza. Kwa hiyo ile hali mimi haikunifurahisha sana, kwa hiyo ndio maana mimi nikaona bora nichukue. Unajua wanaweza kabaki wanawake wachache wanagombea, lakini siku ile ya uchaguzi unakuta mtu alijaza fomu akalipia, anafika kwenye uchaguzi anasema mimi najitoa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tukiwa wanawake wengi wengi inapendeza zaidi kuingia kwenye huo mchakato. Mambo mengi, kwa mfano mambo ya hilo tatizo la COVID, kwa sababu wanaoathirika ni kina mama na watoto. Wanaathirika zaidi kulea wagonjwa na nini, lakini unakuta tumekuwa kimya muda mrefu. Utafikiri kama hatupo hapa Tanzania. Kwa hiyo hilo nalo lilitakiwa sisi kina mama tunyanyuke na tuseme. Lakini unanyanyukaje kama wewe sio kiongozi wa wanawake? Hata ukinyanyuka tu uko mtaani huwakilishi kundi kubwa. Unajinanyukia mwenyewe kivyako vyako. Sio mimi tu, ndugu mwandishi wa habari, bahati nzuri wanawake wa Chadema tuko vizuri. Na sio mimi tu, hata akipata mtu yeyote. Sisi wanawake Chadema tukishakusanyika, hata tukiwa 10 utafikiri kama tuko 1000. Na huyo kiongozi atakayekuwa mbele yetu lazima atacheza mziki wetu. Kwa hiyo kama anaogopa tutamwambia kaa pembeni. Sisi hatuna siri ya kuogopa. Kama jela tumeshaenda sana, lokapo tumeshakaa sana, tumeshapigwa sana, tumeshanyanyaswa sana. Kwa hiyo hatuna cha kuogopa. Tunamuogopa Mwenyezi Mungu. Hatuogopi kitu kingine hapa ulimwenguni. Ili mradi tunasimamia haki. Kwa hiyo ukiniona mimi Susan Kiwanga moto, ukimuona nani moto, mradi yuko Chadema. Sisi hatupoagi. Kwa hiyo huyo mwanamke atakayepata huo uongozi lazima acheze mziki wa wanawake wa Chadema na si vinginevyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.